Kuna mama mboga mmoja kutoka pale Meru Lare ambaye ameweza kunistua na kustua hadi watoto wangu.
Hata kama huyu Sylvia amani hata anafurahia kuzaliwa kwangu leo. Aki asante mama.
Wanataka kinembe. Ushaona ndugu wanataka kinembe?
Basi wapenzi watazamaji, kuna staili moja kabambe ambayo inaudhi wa Kenya. Because watoto walifunga shule na sahii wako holiday. Basi mtoto wangu wa kwanza akaweza kuniuliza, "Baba, kuna video fulani nimekuwa nikisikia ati ina trend ya mama mboga ambaye aliweza kupatiwa 650,000 Kenya shillings. Mi nataka kuuliza, kwa nini biashara ya kuuza carrot gani pale Meru inaweza kupatia hizo pesa?" Akaniambia, "When I grow up, I want to be like that particular mama mboga from Lare." Wazazi, kujeni hapa, we have an urgent meeting because of this particular mama mboga. You know, I have been fearing for this particular day in my entire life. Wakati mtoto atafunga shule alafu akuja niulize swali kaa hii. Sasa leo ishafanyika. And I have been saying it. Huyu mama mboga atatuingisha sisi wazazi mahali ambapo hatutaki. The day that we have been asking, sasa ni kaa imefika. Mi nimesikia kaa nitajiharia, nikajiambia, nikamwambia, you know, you should have another bigger vision. At least uende usome ukuwe daktari ama ukuwe piloti. Ukuwe ukitupeleka sijui from one particular place to the other. But aka-insist akasema, hapana, I want to be that mama mboga ili nikuwe nikilipwa 650, lakini nitakuwa nikiuza sio mara moja, mara mbili, mara tatu, mara saba ama 10 ili nipate 6.7 million Kenya shillings. Nikajishika hivi nikasema, Kai mwathani, all my children are gone. You know, the entire time yenye nimekuwa nikisema huyu mama ni sumu, huyu mama wa kutoka Meru ni nyoka, because watoto wangu mi niliwanyang'anya tablet, simu, nikazima laptop na nikasema no TV. My guys, sasa niko hapa kwa studio najifikiria hivi, najiuliza, what if wajue ni nini iko kwa hizo video za mama mboga? Ni venye tu maybe niko hapa nasema they don't know Telegram, because if they know Telegram, my God, I am gone as a parent. You know, because it will be the huge mistake yenye tumefanya. Sisi tukaenda tukallow that particular kind of nonsense. Lakini me, I had this particular idea for that particular mama mboga. We all know that those videos were not good at all. Lakini why are we promoting that particular kind of behavior online? Huyo mama angepelekwa rehabilitation, aongeleshwe, alafu si lazima mtutangazie, hey, we have found this particular plot in Joska Kamulu and we are going to give it to this particular lady. It is not your business to be coming out on social media utangaze, hey, you know, we have provided this particular plot for this particular lady. Uh-oh. My guys, we should stop that particular kind of behavior. It should stop for our own entire lives. Mimi kaa kuna siku nilikuwa nimegojea hivi ifike, ni leo ishafika. The worst has happened. But my guys, what next for the families? The damage that has been done by that particular video. Alafu naona akiendelea. Sasa wacha sana niwashtue. My wife didn't know about these particular videos. Akasikia wakiongelea hapo, alafu nikasikia yeye akicomment hapo nyuma akisema, by the way, huyo maandamu hata anaitwa Purity Kendi na amewekwa pale kwenye mtandao. I was like, I'm gone.
Mnasema anaitwa Purity Kendi. Oh my God. So unaendelea kupatia watoto information. Hujui ni iko kwa those particular videos. I wanted to protect this particular family, but my guys, it feel like I am not able to protect them anymore. Nimekuwa nikiwaambia internet people. Sasa unajua ataanza kuchimba chimba, wakuja wajue na huyu Purity Kendi ni kama alienda pale akafanya mambo isiyo halali. There's some particular certain videos. Sasa watakuja, "Baba, we saw a certain video, lakini venye tumeiona, imagine wanaharibia yule Purity Kendi jina." Na mimi nitasimama hapo kaa ng'ombe nianze kuwadanganya. Wanamdanganya. Basi zote mimi na wewe tunajua hakuna kudanganywa iko hapo. Ukweli iko. Those particular videos of that particular woman zili leak. There's nothing we can do about them. Ali misbehave. And if you behave in a certain way, you have already behaved. Hakuna haja ya kuja hapa tuanze kusema, "Oh yeah, sijui ilienda ika." Ah. That's how she is. My guys, right now I am appealing for Kenyans, Fathers and Mothers Association. I am appealing for Fathers Association. Let us come together and see the way forward for this particular lady. Because sasa huyu atatuharibia watoto. Because wote wataanza kuwa kaa Alicia Kanini. So we should advocate for a good way of rehabilitating this particular lady away from our own children. Right now I can imagine. Nilisikia ako na watoto saba. Right now I'm just imagining in my head. Sasa ile shule watoto wake wanasomea, zile stress ziko huko ni aje? Watoto wanajiuliza, niliona mwadhako alipatiwa 650K na alipatiwa juu ya kunyongoro online. Ati aliua monkey. Hiyo ndio kitu inamfanya apate endorsement. Watoto wanasema, uliona hiyo video? Because sasa unajua watoto for that particular, watoto wenye huanga wanasoma na that particular guy lazima watawatch that particular video. You know how children are so nosy. So watakuwa kimwambia, hey, but hey, my guy. Huyo jamaa sijui hata watoto wake kaa watawahi survive shule. Because ile bullying itakuwa huko, itakuwa mbaya. Au labda saa waende wasomee prison. Eh? Because wakirudi, hey, my guy, did you see that particular video of that particular lady from Lale Mama Mboka? Do you know is the mother of so and so and so? Hao vijana ka hawatajinyonga kwa hiyo shule, I don't know. It's so bad. And that particular lady is out there. Heli ungekuja tu useme, it is not me, my guys, and there is someone who is using AI to make certain videos for me. Lakini yeye alikujanga na hiyo honesty yake. Honesty itakupeleka kwa shetani, wacha nikuambie. Unakuwa honest on social media. Unakuja unasema it was me. Did you saw those particular videos of Nyako wakati zilitokea? Nyako alikana hadi leo huanga anakana. Huanga anakana. Na anawaambia truth. Hakuna venye mtafanya. My guys, it's high time we start looking for another direction. Sasa mimi stress ni 120,000. Tell me in the comment section, what should I do?